Wekundu wa Msimbazi Simba kwa nyakati ambazo hazikutarajiwa wamejiokotea alama tatu muhimu mbele ya Mashujaa FC dakika za jioni kabisa, bao la kwake Stephane Desse Mukwala, wakati ambao timu zote mbili kuna namna ambavyo mashabiki wao walikuwa wameona alama moja tu inawatosha katika huo mchezo. Mambo yakawa tofauti kwa upande wa Mashujaa ambao wamezidondosha alama zote tatu muhimu. Ile kauli ambayo unaambiwa haijaisha hadi iishe ndio imetokea kwa upande wa Simba. Dakika za nyongeza zimewatosha wao kuandika bao moja kupitia mchezaji wao Stephane Desse Mukwala, bao 1-0 ambalo limeipandisha Simba hadi kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu soka Tanzania bara na kuwashusha Singida Black Stars ambao kwa upande wao wote wanalingana pointi 22, lakini kubwa zaidi Simba anakaa pale nafasi ya pili kwa advantage ya kuwa na magoli mengi ya kufunga kwa upande wake. Hivyo Simba imerejesha furaha kwa upande wao kwa nafasi kubwa zaidi. Mchezo wa tatu mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba wanafanikiwa kuondoka na ushindi mara baada ya kucheza ule mchezo wa mwisho dhidi ya Wananchi Young Africans na kupoteza. Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, aliweka wazi na kusema kwamba kitu ambacho wanachokihitaji kwa upande wao ni kushinda michezo minne mfululizo mara baada ya kutoka kupoteza mchezo na Young Africans. Huu ni mchezo wa tatu kwa upande wao kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wamefanikiwa kuweza kushinda dakika za jioni kabisa ambazo hazikutarajiwa. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao. Mashabiki wa Simba wameonyesha furaha yao licha ya kwamba Rose ilikuwa mkononi kudondosha alama mbili tena. Tayari tunafahamu ya kwamba Simba imekwisha kudondosha alama 5 kunako ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa. Maoni yako ni yapi kwa namna ambavyo umeutazama mchezo? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.